Kaka yangu Chalamila, mimi niseme tu kwamba kwanza nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia mkuu wa mkoa mwenye maarifa makubwa sana na mkoa huu wa Dar es Salaam. Katika wakuu wa mikoa ambao mimi binafsi ambaye nimewahi kuwashuhudia Dar es Salaam na wameweza kunikosha ni Christian Paul Makonda na kaka yangu Amos Makalla na kaka yangu Chalamila. Hawa ni wakuu wa mikoa binafsi kwa hapa Dar es Salaam ambao ni mimi nimewashuhudia, ambao kidogo nimeanza kujielewelewa kidogo. Unaona? Ni watu ambao binafsi wamenikosha, na kila mtu ana ladha yake. Na kila mtu ana stata yake ya uongozi, yani ana status yake ya uongozi katika mkoa mzima. Unajua kuna wakuu wa mikoa kuweka katika mikoa hii ya Dar es Salaam wanaendana na fikra na akili za wana Dar es Salaam. Matamko ya kaka yetu Chalamila mnaweza mkasema ni matamko ya kukurupuka, mnaweza mkasema ni matamko ambayo yeye binafsi huwa afikiri, lakini niwaambie kitu kimoja, hakuna msomi. Niwaambie ukweli, Chalamila ni msomi. Na si kila anachokizungumza afikie anazungumza. Yule ana mifano, kuna wanaita si mifano nini? Mifano mama sijui inaitwa ile. Ushanifahamu? Kwa ana mifano yake. Na kwenye hili nimekuwa nikiona baadhi ya viclip watu wanamlaumu Chalamila, Chalamila, lakini waambie ukweli. Katika mkuu wa mkoa ambaye na yeye ana uwezo wa kuishi katika mkoa ambao una kila ya aina ya binadamu. Napozungumza mkoa ambao una kila aina ya binadamu, ninamaanisha ni mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wenye vituko kuliko mikoa yote nchi dunia nzima. Labda niwaambie hivyo. Huu mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kumbuka ni nchi ya amani. Ndio maana nazungumza ni mkoa wa ajabu kuliko mikoa yote duniani, mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kunakuwa na watu wenye akili tofauti. Kunapokuwa kuna watu wenye akili tofauti, wenye fikra tofauti, ni lazima tupate kiongozi ambaye anaendana na akili zao. Sio, mnanielewa vizuri hapa? Tunapozungumza hivi, Rais Samia aliangalia hili akaliona kwamba jambo sehemu fulani ni wapeleke watu ambaye wanafanana naye. Chalamila wana Dar es Salaam wanafanana naye. Ndio maana wanamkubali kuliko wanavyofikiria. Ni wahuni tu wachache wa Chadema hao ndio wanataka kumpigisha shoti tuite kizungumza eti mara taasisi fulani zitatoka zitasema kauli hii kimepanda kimeshuka. Lengo langu sio kurudisha mada nyuma, hapana. Ila nazungumzia ubora wa mkuu wa mkoa huyu. Huyu mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa, na mimi binafsi na watu wengi wanampongeza kwa sababu licha kwamba ni mtu ambaye Mungu kamuumba na vituko vyake vya aina. Akizungumza kauli zake unaweza ukacheka, lakini kazi inakwenda. Na ni mtu ambaye kiukweli anafanya kazi kuliko mnavyofikiri. Mimi nimekaa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Niko Dar es Salaam tokea mdogo, niseme hivi. Muda mrefu sana. Mshanifahamu? Wanakuja kwa mikoa wengi tu kweli. Lakini kwa mkoa ambaye mimi nilimshuhudia anafanya ziara ndani ya wiki nzima usiku ni yeye, na ziara yake inaanza usiku mpaka alfajiri, alfajiri huko shughuli imeisha, kwa sababu anaepusha labda migongano ya mchana, watu kwenda kutafuta riziki. Tuliona alienda Kariakoo, soko la Kariakoo, akaenda Subaraja, barabara za nini hizi za mwendo kasi, ushanifahamu. Mchana akisema aenda na msafara wake na timu yake yote, kutakuwa na changamoto ya foleni muda mwingine. Kwa hiyo anachokifanya ni kitu gani? Anaamua kufanya ziara za usiku kwa usiku. Kwa mimi nimpongeze sana Chalamila. Lakini pia mimi nimpongeze kaka yangu Edward Mpogolo. Unajua ukipata watu ambao wanachapa kazi, yani shukuru Mungu sana. Na mimi Rais Samia nikwambie tu, rais wangu, umepata zawadi kubwa sana ya viongozi hawa. Niwataje wote nitakawataja hapa, ambao unawafahamu, nisiwafahamu siwezi kuleta unafiki, siwezi kuingia kuzungumza, ila nimeona utendaji wa Chalamila, pia nimeona utendaji wa Edward Mpogolo, pia nimeona utendaji wa dada yangu Halima Bulembo, nimeona utendaji wa Sara Msafiri aliyepita, alikuwepo Kigamboni na sasa hivi yuko nje. Nimeona utendaji kina Fatuma Almasi Nyangasa, nimeona utendaji wa kakangu Matinyi, nimeona utendaji wa Komba, nimeona utendaji wa Gondwe, nimeona utendaji wa kakangu Sadi Kinondoni, nimeona utendaji wa Temeke kule dadangu Joketi na DC aliyekuwepo hivi sasa.
Kila mmoja na ubora wake. Lakini nampongeza Mpogolo kwa ubunifu mkubwa ambao yeye binafsi ameweza kufanya. Unajua, tuzungumze ukweli. Tuangalie formula ya bodaboda ni namna gani wameweza kupata sare ambazo zinaweza zikatambulika. Mimi nilipata bahati siku moja, ye mwenyewe Mpogolo anaweza akakumbuka, nilienda katika ofisi yake, nilikuwa na jambo langu, nikajaribu kumuuliza na kuona siku hizi unavaa koti kabla hajazindua mradi, kabla hajazindua, ili koti lina maana gani? Ndio maana nakwambia Chalamila ni kiongozi jamani, kwa sababu Chalamila hawa vijana wake, rais amemteua mkuu wa mkoa Chalamila, lakini ana wakuu wake wa wilaya. Ndio maana nasema Chalamila ni kiongozi mmoja ambaye nitakuja kuzungumza mada yake special siku yoyote. Kwa baada ya kufika ofisi ya Mpogolo nikauliza mkuu wa wilaya, ili koti umevaa lina namba, maana yake ni nini? Alichonijibu, kuna namba ya kijiwe, kitu kama hicho, kama nitakuwa nimesahau. Kwenye zile namba kuna namba ya kijiwe, kuna namba ya mtaa, kuna namba ya kata, kuna namba ya kata, kuna namba ya wilaya na pia kuna namba ya mkoa. Kwenye zile namba ambazo bodaboda, yani lengo bodaboda tambulike. Ikitokea in case bodaboda kapata tatizo, kapata ajali sehemu fulani, kuliko watu kuanza kuleta zile kauli katekwa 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 katekwa, akiwa amepata ajali na koti lake likiangaliwa namba yake inajulikana hii namba iko mtaa fulani, wilaya ya Kigamboni, mtaa fulani, labda mtaa wa Feri, naone wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Inakuwa ni rahisi kuwatambua bodaboda na inakuwa ni rahisi kwenye takwimu kuwatambua bodaboda. Kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam kuna bodaboda wangapi? Ili inahitaji liwe jambo lenye, yani mtu mwenye kufikiria mbali. Kwa hiyo nikamuuliza mkuu wa wilaya, akanijibu hivyo, sikufichi. Nilikaa nikamwangalia mara tatu, nikamwambia uliwaza nini na ulichelewa wapi? Nikamwambia kila kitu kinakwenda na wakati, mdogo wangu. Kila kitu kinakwenda na wakati. Na hapo ilikuwa bado haja launch ile project bado. Na sasa ninaona bodaboda wengi wanavaa zile namba, na mimi nitumie fursa hii kuambia wenye viti wa bodaboda wote mkoa wa Dar es Salaam, sisi kama ndo wateja, sisi ndo wateja wenyewe wa bodaboda. Sisi kama wateja wa bodaboda tunawaomba wenyekiti, wenye viti wote wa bodaboda katika mkoa huu wa Dar es Salaam waende wakapate utaratibu wa zile nguo ambazo amezibuni mkuu wa wilaya ya Ilala kaka yangu Edward Mpogolo. Ni jambo jema, na hili jambo mimi kwa mtizamo wangu likipendekezwa, wataalamu huko nyinyi mtajua, sisi wanaharakati kazi yetu ni kutoa tu maoni. Ili jambo lifanyike taifa zima, ijulikane. Bodaboda akionekana yuko sehemu fulani, inajulikana kabisa bodaboda ya mtu fulani, na hata zinapoingizwa kwenye hizo system za tracking pia na vyombo vyenye hata vikiibiwa hivi yani ikajulikana hii bodaboda ilikuwa inatumika mtaa fulani, ilikuwa ya mtu fulani, hivi na hivi, vyote neno, licha kwamba vingine vinajulikana, lakini tunachokitaka kwamba mimi nasema kwanza nampongeza Mpogolo kwa kazi kubwa ambayo binafsi anaifanya. Kwa haraka haraka Sadi tunaona kazi anayoifanya, alafu nitakuja Kigamboni ambako mimi ndo nina makazi huko. Tunaona kakaangu nani Sadi. Mimi nilibahatika siku moja kukutana naye kwenye mgogoro mmoja ulisababishwa tu na wananchi. Lakini jinsi alivyouhendo ule mgogoro, niliona huyu kweli ni kiongozi. Kwanza sio mropokaji kama Kombo. Kwanza sio mzungumzaji kama Kombo. Sadi ni mtu mmoja makini sana. Nazungumza ukweli. Sadi ni mtu mmoja makini sana, akiongozwa na mkurugenzi dada shupavu mwenye uchungu wa kuwasaidia Watanzania, si mwingine dada yetu Hanifa Hamza. Huyu ni mkurugenzi wake. Nilienda kwenye ule mgogoro, kiukweli wale wananchi walipata haki yao kwa njia ambazo kila mtu anazifahamu. Lakini tukija katika wilaya ya Kigamboni ambapo mimi ni mkazi, nitazungumza tu kwa kile ninachokifahamu. Kigamboni wamepita kuwa wilaya wengi sana, na bahati nzuri wengi wao nimekuwa na mahusiano nao mazuri, tena sio mabaya, mazuri sana, kwamba kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanahudumia wananchi, wanatenda haki, fanya kazi yako, kila mtu ana play kwenye majukumu yake, tunashukuru. Na sasa tunaye dada yetu Halima Bulembo. Ni mwanadada ambaye anapambana, ni kiongozi. Tunapozungumza viongozi chipukizi ni kama hawa kina Halima Bulembo, wanafanya kazi kubwa sana, Bulembo mimi nitamzungumzia kwa mambo mengi sana ambao sitakaa nikayamaliza hapa, lakini nimpongeze swala lake la kuanza na ile kliniki ya kuweza kusikiliza kero za wananchi kuja kuidumisha, kwa sababu ilishaanza tokea miaka ya nyuma. Tunashukuru kwamba na yeye anakwenda vizuri na anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana. Amekuwa ni mchango mkubwa sana wilaya ya Kigamboni, dada yetu Halima Bulembo. Lakini hawa wote wanasimamiwa na nani? Na Albert Chalamila. Unajua kila kiongozi ana mawazo yake. Halima Bulembo ana mawazo yake, Edward Mpogolo ana mawazo yake, Saadi ana mawazo yake, DC wa Ubungo ana mawazo yake, DC wa Temeke ana mawazo yake. Haya majina siwajui. Ubungo sijui jina lake ni mpya. Temeke bado sijamjua jina lake. Ushanifahamu? Wote wana mawazo yake. Lakini yale mawazo yanapokuja nakuja kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anatafakari. Ndio maana nakwambia Chalamila jamani ni kichwa. Rais Samia hawezi kuteua watu ambao hawajielewi. Anateua watu ambao wanajua hawa watakuwa kienda, watakwenda kufanya kazi kwa mujibu vile inavyotakiwa. Kwa mimi niseme tu dadangu Halima Bulembo ni mtu ambaye niko naye wilaya ya Kigamboni na anachapa kazi, dada wa watu. Anachapa kazi kubwa sana. Ni mtu ambaye hana time, yani ni mtu ambaye anahangaika na watu yani. Yani anahangaika na watu yani. Anahakikisha kazi anazifanya kwa uadilifu kwa kiasi chake. Na hata hapo nyuma tulikuwa na dada yetu Sara Msafiri, tuliona alifanya kazi kubwa sana, wote tumekuwa ni mashahidi. Pia tulikuwa na dada yetu Halima Bulembo, tulikuwa na kaka yetu Hashimu Mgandilwa. Mimi nazungumza hivi kwa sababu Kigamboni ni sehemu ambayo mimi binafsi napatikana kwa asilimia 70, niseme hivyo, kwa asilimia 70, lakini sijulikanage napatikana muda gani. Kwa mimi niseme tu kwanza, leo ilikuwa ni jukumu la kumpongeza mkuu wa mkoa na kuwapongeza wakuu wa wilaya wake wote ambao wapo kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Pili, niseme tu kwamba leo sina la ziada, nilikuwa na jambo chache tu hili. Asanteni kwa kunisikiliza.